Serikali imedhamiria kuinua vipaji vya michezo kwa vijana na kuwawezesha kucheza katika mfumo rasmi, jambo ambalo litasaidia kukuza ajira kwa urahisi. Haya yamebainishwa na Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Hamisi Mwinjuma, wakati wa fainali za mashindano ya Mzava Cup iliyofanyika katika tarafa ya Mombo, wilaya ya Korogwe kule mkoani Tanga. Kutoka huko mwenzetu Mariam Shedafa anaarifu zaidi.
Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma amesema kuwa mikakati ya serikali ni kuhakikisha wanaendeleza vipaji vya michezo kwa vijana badala ya kuviacha vipotee.
Sasa hivi tunatengeneza timu tatu za taifa. Tuna timu ya under 17 ambayo itatokana na mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA. Vijana hawa tunachagua timu moja baada ya mashindano yale, tunatengeneza database, lakini tunachagua timu moja na tunaiweka kwenye shule moja kwa gharama za serikali. Hii ni kutoacha vipaji vipotee na vikaenda mtaani katika mfumo usio rasmi ambapo vingi vinapotelea njiani. Lakini pia kutakuwa na timu ya under 20 na kuna timu ya under 23. Under 20 pia na yenyewe itakachokuwa inafanya ni vijana watakuwa wanapatikana katika mashindano yasiyo rasmi, lakini tutakuwa tunapeleka scouts mtaani sana kwenye mandondo haya yote, tuhakikisha kwamba tunapeleka mascout huko ili kutukusanyia vijana hawa.
Mashindano hayo ya Mzava Cup yameshirikisha timu 10 kutoka tarafa ya Mombo wilayani Korogwe.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Timotheo Mnzava, ambaye ametoa fedha kama mdhamini mkuu wa ligi, ambaye fedha hizo ndio zimetuwezesha kusimamia ligi hii tokea hatua ya awali mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo sisi kwa upande wa tarafa ya Mombo, moja ya dhamira katika mashindano haya ilikuwa ni kukuza vipaji. Na katika kukuza vipaji tumekuwa tukiibua vipaji vya watoto na vijana wa tarafa ya Mombo.
Mashindano haya yamefanikiwa sana, na tulikuwa na timu maalum ya wataalamu wenye uzoefu wa aina mbalimbali kwa ajili ya kuangalia vipaji vya vijana kuanzia kati ligi inaanza mpaka leo ligi inakuja kuhitimishwa kwenye kila tarafa ambayo ligi inafanyika. Lakini hatukuishia tu kupata, na tumepata vijana wengi ambao wana vipaji ambao tunaamini tunaweza kuwasaidia tukawaunganisha na timu nyingine kubwa, wakaenda wakatafuta namna ya kuendeleza vipaji vyao.
Baadhi ya washiriki wa mashindano hayo wakaeleza namna ambavyo wamenufaika.
Kwanza imetusaidia kwa kutuweka pamoja, kwa sababu watu wengi tulikuwa hatujulikani wala hatujuani. Kwa hiyo mashindano yametusaidia kutuweka pamoja na pia ametusaidia kuonesha uwezo wetu kuwa hata sisi wa vijijini tunaweza.
Mshindi wa mashindano hayo ni timu ya Mombo ambao wamepata zawadi ya kikombe, medali, jezi, mipira miwili pamoja na shilingi milioni 1, huku mshindi wa pili ni timu ya Magila Gereza ambao nao wamepata medali, jezi, mpira mmoja na shilingi 500,000. Mariam Shedafa, Azam Sports.